Wewe unambeba mtu unakwenda naye makaburini, halafu ushtuki. Lia sana Mola wako, hali yako ni ngumu. Amash rahmatullah alayhi anasema kunna nashhadu aljanaza fala nadri man almuazza fiha likathrati albakin inma bukahum ala anfusihim la ala almayit. Angalia waja wema waliotangulia walikuwa wanapokwenda makaburini, ukimtazama mtu unahisi labda kafiwa huyu au huyu, yani hujui nani aliyefiwa. Kila mmoja anatafakari hali ile, hivi itakuwaje mimi nawekwa hapa? Itakuwaje malakul mauti? Itakuwaje Munkar na Nakiri wanijia hapa? Itakuwaje ndugu zangu na waacha rafiki zangu, inakuwaje hapa? Yani mtu anatafakari wakati huo, analia na Mola wake, anamwomba Allah ampe mwisho mwema. Wewe umekaa unaangalia usajili wa Simba na Yanga, unachati, unacheka, unafurahi na ushtuki. Akhi fillah, la ta'mal, usijipe matumaini yaliyopitiliza. Wa kam min insani asbah walam yumsi, wako wangapi tunawajua wameamka na familia zao vizuri tu, wametoka wanakwenda makazini, jioni wamo ndani ya makaburi. Wako wangapi? Wa kam min insani yumsi walam yusbih, wako wangapi jioni tuko nao, asubuhi hatuko nao? Wako wangapi? Wa kam min insanin labisa thawbahu walam yakhla'hu illa alghasil, wako wangapi ambao tunawajua mimi na wewe, wamevaa majinzi yao, kanzu zao, suti zao, kadha wa kadha, wamejiremba, wamejipamba kila kitu, wakapendeza, wakatoka majumbani mwao, lakini nguo hizo walizozivaa zinakuja kuvuliwa na watu wa kuosha maiti. Watu wengine wanakuja kumvua nguo zile. Wewe hujaona hiyo? Wa kam min insani kharaja min baitihi, wako watu wangapi kharaja min ahlihi, ametoka kutoka kwa familia yake, wakamwandalia chakula anachokipenda, imma cha mchana au cha usiku, wala yakul, wala hajala chakula hicho, wanakuja kula watu wengine kabisa.